Kama ulikuwa unadhani inawezekana sasa hivi Young Africans wakafanya biashara yoyote, ni kuambie kwamba umekwama, kwa sababu uongozi wa Young Africans umeweka wazi kwamba hivi sasa hawako tayari kufanya biashara yoyote wala kufanya mazungumzo yoyote ya kumuuza mchezaji yoyote ndani ya kikosi hiko mpaka pale ambapo msimu utakapomalizika, kwa maana June. Na ikifika June sio kama wanauza, bali wanafungua milango ya kuzungumza kama unamhitaji mchezaji yoyote. Mapema tu kulikuwa na taarifa za kwamba Young Africans, wachezaji kadhaa wa Young Africans wapo kwenye rada za vikosi mbalimbali, ikiwemo Mzize ambaye alikuwa anahitajika na kikosi cha Wydad. Inawezekana kwa sababu hizo ambazo nimekuelezea ndiyo maana dili hilo halijafanikiwa, na tumemshuhudia mchezaji Selemani Mwalimu kutoka kikosi cha Singida Black Stars ambapo alikuwa anacheza kwenye kikosi cha Fountain Gate akisajiliwa na kikosi cha Wydad ambao walikuwa wanamhitaji mchezaji Clement Mzize mapema kabisa. Tangu mwaka jana mwezi wa 12 walianza kumhitaji, lakini Young Africans wakaendelea kusalia pale pale kwamba sasa hivi hawatofungua milango yoyote ile ya kumuuza mchezaji yoyote ule. Lakini mitandao ya kijamii imeendelea kuzungumza baadhi ya wachezaji kuhitajika kwenye vikosi mbalimbali. Na maanake ni kwamba nilikueleza mapema, kwa sababu tu Wydad washapata mchezaji wa kariba ya Mzize, kwa maana Selemani Mwalimu, hatuoni tena nafasi hawa jamaa kuweza kumsajili mchezaji kama Clement Mzize. Maanake dili la yeye kwenda Afrika Kusini, Morocco limesha kufa mpaka sasa. Amebaki na option tatu peke yake. Option ya kwanza ni kwenda Ubelgiji. I don't know kama hiyo ofa bado ipo, lakini uongozi wa Young Africans walithibitisha kwamba kuna baadhi ya timu kutoka Ubelgiji ambayo ilikuwa iko tayari kutoa bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya kumsajili mchezaji, lakini Young Africans wakakataa kwamba kama unamhitaji mchezaji lazima utoe kiasi fulani cha fedha kilichonona zaidi, kwa maana bilioni 3. Lakini pia Kaizer Chiefs, although kwa siku za hivi karibuni hawapo tena kwenye tetesi. Ipo timu kutokea Libya ambayo sasa hivi ndio inashikilia kasi ya kuwahitaji hawa wachezaji wawili. Baadaye nitakuja kuzizungumzia na aina ya ofa ambazo wamezileta. Kauli ya Ally Kamwe inakinzana kidogo na kauli ya rais wa Young Africans, kwa sababu yeye alisema mazungumzo ya kumhitaji mchezaji wao Clement Mzize yako wazi, na sio yeye tu, mpaka makamu rais wa kikosi cha Young Africans alizungumza na vyombo vya habari akasema mtu yoyote ambaye anamhitaji Clement Mzize aende wazungumze, lakini akasema thamani yake ni kubwa sana kwa sababu sasa hivi yeye ni mchezaji adimu na anahitajika na vilabu vingi, kwa maana hiyo ni mchezaji ambaye gharama yake ni kubwa. Hakusema kwamba amefunga vioo vya mazungumzo, alisema ukienda uende ukiwa na ofa iliyo nzuri iliyonona ili aweze kufanya biashara. Lakini pia ukisikiliza alichokisema Engineers kuhusiana na kumuuza Mzize, alisema thamani ya mchezaji huyu ni bilioni 3.5. Kama una bilioni 3.5 uko huru kwenda kuzungumza na Young Africans kwa ajili ya kufanya biashara. Ukisikiliza kauli hizi mbili za viongozi wa juu sana kiuongozi ndani ya kikosi ya Young Africans zinakupa taswira ya kwamba sio kama hawa wachezaji hawauziki. Hawa wachezaji wanaweza kuuzika na unaweza ukafanya mazungumzo, lakini ufike kwenye level fulani vya fedha ndio ambayo itakuweza kukusaidia kufanya mazungumzo. So tuna kauli tatu ama tuna midomo mitatu zenye kauli lakini moja ikikinzana na kauli mbili zilizotoka kwa viongozi kadhaa. Tuchukue kauli ipi? Tuchukue ya Ally Kamwe ama Engineer na Arafat Haji? Binafsi nitaichukua kauli ya Engineer na Arafat Haji kwamba kama una fedha fulani nenda ndani ya kikosi ya Young Africans muweze kuzungumza. Lakini pia ukijaribu kuangalia mashirikisho mengi ya soka yanaelekea mwisho kwenye kulifunga dirisha la usajili ambalo linaisha Februari 28. So Februari 28 madirisha mengi ya usajili yanafungwa automatic. Hauwezi ukafanya mazungumzo ya kumpata mchezaji fulani ile hali dirisha lako limefungwa. So inawezekana kauli ya Ally Kamwe imekaa kimtego katika mazingira hayo kwamba mashirikisho mengi, kwa mfano kama Simba hawezi kwenda kufungua mazungumzo ya kumtaji Mzize kwa sababu dirisha limefungwa na vitu kama hivyo. Hata akimsajili huyo mchezaji hawezi kucheza, maana yake itakuwa ni kama the way alivyosajiliwa mchezaji kama Kama Elie Mpanzu. So kimsingi ipo tetesi nzuri sana kuwahusu hawa wachezaji wawili, na mwanzoni tuliona hii tetesi lakini hatukuwa na namba, hatukuwa na namba kwamba fedha zilizowekwa mezani ni nyingi kwa kiasi gani na ni nzuri kwa kiasi gani, na Yanga wanaweza wakazisambambia hizo fedha kwa kiasi gani. Taarifa zinasema kwamba Al Ittihad ya Libya imeweka fedha yenye thamani ama wameweka fedha dola milioni 1.200 sawa sawa na bilioni 3 na milioni 600 kwa Yanga ili waweze kumpata Clement Mzize. Mind you, kauli ya Engineers alisema kama timu inamhitaji Mzize lazima iandae bilioni 3.5. So taarifa zinaeleza hao jamaa wameweka mezani US dola milioni 1.2 ambazo zinaelekea kuangukia kwenye bilioni 3 na wako tayari kumnunua huyo mchezaji, lakini uongozi wa Young Africans hautaki mchezaji huyo aondoke kwenda Libya. Hata yeye mwenyewe binafsi anasema hataki kuondoka kwenda Libya, anataka kucheza Morocco au Afrika Kusini au Ulaya. Morocco milango imeshafungwa, kwa maana amebaki na option moja ya Afrika Kusini. Lakini pia Al Ittihad hao wameweka mezani kitita cha US dola milioni 1 sawa sawa na bilioni 2 milioni 550 kwa ajili ya mchezaji Stephen Kiaziz, na hii imekubaliwa na kikosi cha Young Africans kwa ajili ya kumuuza mchezaji Stephen Kiaziz. So taarifa zinaeleza kwamba Young Africans wamekataa ofa ya Mzize, lakini ofa ya Stephen Kiaziz imeshakubaliwa, na inawezekana kabisa kwamba Aziz Ki akaondoka ndani ya kikosi cha Young Africans mwishoni mwa msimu huu, au anaweza akaondoka hata msimu kabla hujamalizika. Yote yanawezekana, lakini tusubiri tuone jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa, na hiyo ni miongoni mwa taarifa ambayo nikaona si mbaya nikikusogezea kuhusu Young Africans. Lakini pia unajua kuna kama ka propaganda fulani kanapigwa kwa sababu ligi haijamalizika, dirisha limefungwa, lakini inaonekana sasa hivi tetesi za soka zimekuwa ni nyingi sana. Maybe hizi timu zinazowahitaji wachezaji zinaweza zikawa zinacheza mind game, kwa maana zinatumia vyombo vya habari na wale ambao ni mataikun kwenye eneo la tetesi kwa ajili ya kupressurize vitu fulani vitokee. Na ukiangalia mfano mkataba wa Aziz Ki unaelekea ukingoni. Inawezekana pia wanajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba mchezaji aongezee mkataba mapema. Lakini kwa Mzize ni story tofauti, kwa sababu yeye bado mkataba wake upo mpaka mwaka 2026. So msimu huu ukimalizika, manake mkataba wake yeye utakuwa unasalia na mwaka mmoja peke yake. Lakini still bado ni wachezaji wa kikosi Young Africans, na Young Africans yeye ndiye mwenye power ya kusema tunauza ama hatuuzi. Sisi wengine tutabaki kuwa watazamaji tu, kutazama jinsi mambo yanavyoenda. End of the day tutawaachia wao kila kitu kiende kama ambavyo wao wanavyotaka. Asante and bye bye.